Kote sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya, ebana mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni kubwa la Madoni watu wa Kibembe. Hii ni Kaka Jambazi TV. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, utakuwa umetisha sana. Tulikwenda kusikiliza maoni ya Umoja kufuatana na game ambayo ilikwenda kupitikana ile ya dabi, na hii ni Bana Kongo pia timu pinzani ambayo ilikuwa inacheza nao. Kwa hiyo mengi ambayo tutakuwa kusikiliza siku ya leo, kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ah, tumekutana kwa mara nyingine tena, ningeomba kidogo ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Rubeni. Kwa jina maarufu naitwa RB Cashman.
RB Cashman.
Yes.
Hivi tena wewe ni nani kule kubana Kongo?
Mimi ni FBI wa timu.
Msemaji?
Ya, sio msemaji, yani FBI.
Ah, FBI.
Ya, ushaelewa hiyo jina FBI yani.
Nimeshaelewa.
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Diego.
Diego.
Yeah.
Hivi kule kubana Kongo wewe ni kipa au
Yeah, mimi ni goalkeeper, yeah.
wewe ni goalkeeper?
Yeah.
Ana vipi?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph, jina maarufu Mr. Kuvaa Kwanza.
Mr. Kuvaa kwanza.
Yeah.
Bana Kongo kule wewe ni kipa, mchezaji au nani?
Mchezaji tu.
Unacheza na magapi?
Namba 6.
Namba 6.
Yeah.
FBI, ningeomba utuelezee kuhusiana na mchezo ambao ulikwenda kupitikana hii majuzi kati kuhusiana na Umoja na Bana Kongo. Ya hatujui nani ndo alikimbia game. Umoja alisema eti Bana Kongo nilikimbia. Nataka nisikize kwanza kwa Bana Kongo nao inasemaje kuhusiana na mchezo ambao ulipitikana siku ya leo hiyo siku.
Ile game ambayo hatukucheza siku ya posho, kwa upande wetu hatukukimbia game. Yeah, lakini unajua wenyewe ndo walituita kufuatana na ni mechi ya dabi. Najua mwakani sisi ndo tuliwaita. Ikabidi sasa wenyewe watuite. Lakini kuhusu kukimbia tukukimbia kabisa. Ya tukukimbia ile dabi ambayo iliharibika kwa upande wangu mimi. Timu zote mbili tulikosea. Lakini nashangaa sana ndugu zetu wanasema eti hapana, Bana Kongo inakimbia hivi na hivi, lakini ukifuatilia kindani na kama ulikuwa unaona ile mechi, walianza vurugu, walikuwa watu wa Umoja ndio walianza vurugu. Kwa sababu gani? Refa ameshatia mpira kwenye centre, tuanze tucheze. Hajapiga filimbi, wenyewe washavuka nini kiwanja, wanaenda kwa mapoto yetu.
Wameenda kumaputo.
Walikuwa kama joueur watatu au wanne hivi. Sasa refa anaanza kuwaita, "Come on guys, come on guys." Na wewe mwenyewe ulikuwa pale ulishuhudia hicho kitu. Sasa refa alisirika akaacha. Kwa hiyo kwa kusema eti Bana Kongo ilikimbia, hapana, sio kweli kabisa. Ila kwa upande wangu timu zote mbili tulivuruga ile mechi. Yeah, timu zote mbili kabisa, kuanza kwa upande wetu sisi wa Bana Kongo na upande wa Umoja, ile mechi tulichangia kuivuruga. Yeah.
Sasa inaonyesha sababu eti ilikuwa ni mataa kuzima ndo sababu ya mechi kutokueleweka.
Kwa kipindi kile ile vurugu ilipotokea pale, kwa kuja ubishano, sisi wa Bana Kongo tukasema hapana, hatuwezi kucheza upande huu, upande huu kufuatana moja mbili tatu, wachukua kama ni madawa yao sijui, wakatupia kule. Sasa tukaona hapana, hatuwezi kucheza tukabidi tufanye nini? Tuswitch. Tulifanya kama dakika moja pale tu, lakini kila kitu kikakuwa sawa, tukaswitch. Na refari alikuwa ashakataa kuarbitre, lakini alirudia tena. Tukaanza kucheza nini? Mpira. Lakini kama dakika ngapi ngapi hivi matai kazima. Sasa wene kosa hapo sasa sio sisi, kwa sababu wale ndo walituita, Umoja ndo alituita, na wenyewe ndo walilipia uwanja na wenyewe ndo walilipa wa referee. Kwa hiyo wewe unaweza kwa upande wako unaona tatizo linaweza kuwa kwa nani hapo?
Ni wale ambao umewaita nyinyi.
Kwa hiyo wenyewe ndo wenyewe wasianze kusema eti Bana Kongo ilikimbia matai lizima. Hapana. Tulikubaliana tutaanza game saa fulani na game itaisha saa fulani. Lakini kufuatana hivyo matai imezima. Unaona? Kosa ni la kwao, labda wakulipa mataa. Labda wakulipa mataa kwa upande wangu, labda wakulipa mataa waliona tucheze kucheza tu Kwenye uwanja wa Luvo C, lakini labda kulipa mataa. Mimi kwa upande wangu ndio hivyo. Yeah.
Walisema eti mataa ilizima kwa sababu ya gari, kulikuwa gari imepaki kule, ndio sababu ya mataa kuzima.
Kufanana na hicho walituambia kweli, wakatuambia hapana, msubiri mataa itawaka, lakini kuna gari mbili. Wakasema kulikuwa gari ya sijui kijana nani ule Mento, akando Mento, eti alipaki kule mbeleni kule. Hiyo gari ikabidi itolewe. Lakini gari ya pili kafuatia eti iko kwenye upande wa uwanja namba 4, sijui kama inakuwa namba 4 ile kule. Ile gari sisi tulienda kule. Sisi timu yetu wa viongozi tukaenda kule. Tulienda kule mimi, George na Jonas na Saidi, tulienda kule. Tukaangalia kweli, tulipokuta kule kulikuwa wa viongozi wa umoja ndo alikuwa kwenye ile gari. Tukamwambia tatizo ni nini? Eti tatizo ni hii gari iko hapa. Sasa hii gari ni ya nani? Eti ni ya Spanish. Sasa tukajiuliza, sisi tunacheza kule, hatuchezi hapa. Na hawa Spanish wakianza cheza uwanjani, mbona mataa yao kuzima? Mpaka hii tu kiwanza tunachezea tu, eti hapana, hii gari kitoka hapa mataa itawaka. Sisi tukatoka kwetu tukakuja kwanza huko. Baadaye tukaona muda unaenda na sasa game za kumalizika zinaisha, zinakaribia yani. Tukaona pa twende tena mara pili, tukafuata ule kama ndo seke wao, ndo sijui ndo nani, simjui ule dogo jina lake vizuri. Tukamfuata tena mara pili, tukamwambia hivi, tunawapa dakika 5, kama hiyo gari haikutoka hapa na mataa haijawaka, sisi tutafanya nini? Tutaondoka. Unaona? Tukawaambia hivyo kabisa. Sasa tulipotoka kule tunarudi huku sasa, tukaikaa tena dakika hizo 5, taa zikuwaka, ikabidi sisi sasa tufanye nini? Tuchukue maamuzi yetu tuyafanyie kazi. Tukasema hapana, wadogo vueni viatu twendeni nyumbani. Game inaisha. Kwa ndio hivyo.
Ila walisema eti ya kuwa bana Kongwe sababu ya kukimbia pia walikuwa washapigwa yellow card tatu. Kwa hiyo game ingeendelea watu watatu wangepigwa red.
Kufuatana na yellow tatu sio tatizo kwa mchezaji, kawaida. Lakini ilikuwa mitaa ya kwanza kweli tupigwa yellow tatu, lakini unajua wale ni wazungu na kuwalibitia wazungu na sisi wa Afrika iko tofauti. Kwa hiyo wazungu kishagusa mwenzao kidogo tu pale, kama sio kusema onyo, atakupia nini? Yellow. Kwa hiyo ndio kawaida yao. Hiyo haitutishi sana hiyo. Tungecheza tu mpira tu. Yeah.
Lakini kwa maoni yako siku ile ulifikiri ushindi ungeenda kwa upande gani?
Bro, hiyo game ilikuwa ngumu pande zote mbili. Asikudanganye mtu. Mimi sisemi hapa kwa ushabiki wa timu yangu, sasa sisemi hapa kwa sababu niko kiongozi wa Bana Kongo, hapana. Ile game ile bro ilikuwa game ngumu. Na upande wa umoja ile game wangelala. Wangelala kabisa. Kwa sababu sisi tulikuwa tushajiandaa zamani na mchezo ulikuwa ushamalizika. Kwa hiyo pale waliona hapana, kwa hiyo game hii tunashindwa, au wenzetu wanajipanga vizuri, lazima tufanye fujo. Wenyewe ndio walianza fujo, sio sisi. Wenyewe ndio walianza fujo. Na ndio maana yote fujo itokea tokea pale, walikuwa shajua zamani hii game tutapigwa tu. Yeah.
Kwa hiyo mlivyoondoka bana Kongo mkaenda amkaga chini tena kama viongozi mkasema basi game tutaipanga wiki hii au nyinyi tena mtawaita au tena wao ndio watawaita nyinyi?
Kufuatana na hicho, sisi kama wa viongozi wa timu wa Bana Kongo FC tulikaa chini kwa sababu wa ndugu zetu kwa sasa hivi wako na hasira na sie. Kwa sababu gani? Kwa ile game walipoteza hela sana bro. Ile game walipoteza hela sana. Ndio maana wakingana na visirani. Kwa sababu ile game walipoteza hela sana. Walitumika sana, walionga yani tuseme walifanya vitu vya ajabu ajabu sana kwa hii game ili washinde, lakini wakaona hapana, tunashindwa, tufanye vurugu na wa jamaa. Lakini hiyo vurugu naweza kusema sisi hatukufanya vurugu ya kukimbia mechi, ili tulifuata ratiba ya game. Saa fulani tuanze game na saa fulani tumalize game. Kwa sababu kocha wangu alikuwa na muda wa kwenda kazini. Hiyo siku ya posho anakuwa anatumika. Lakini tulimlazimisha sisi kama viongozi wa Bana Kongo, hapana, hautaenda kazi, andika hapa hapa hivi tutakuja Utakuja nyuma kwenye kazi, na akakubali, wakamkubalia kwenye kazini. Sasa mida yake ya kuenda sasa inaanza karibia. Hakuna jinsi. Tukaona game ina muda unaisha. Yeah.
Basi ningeomba washaurie watu wote wa Umoja pia kwa mambo ambayo wanafikiria eti Bana Kongo ilikimbia game.
Bro, sisi hatukimbia game. Sisi kwanza ni timu kubwa. Sisi ni timu kubwa. Wenyewe walitoka kubana Kongo. Wenyewe walitoka kubana Kongo. Kwa hiyo sisi ni timu kubwa. Sisi ndio tuwatengeneza. Sasa hatuwezi kuwakimbia. Hatuwezi kuwakimbia. Ila kitu ambacho naweza kuwashauria tu, waache kisirani. Sisi sio watu wa kwanza kuharibisha game, kuharibisha dabi. Kuna masteti nyingi tu zinaharibisha dabi. Kama Kalembelembe na Mapinduzi. Kulitokea vurugu kupitia nini kiwanza. Tutacheza hiki hapana, tutacheza hiki. Ndio hivyo. Masaa hivi na hivi. Lakini wanaendelea kucheza. Kwa hiyo wasikuwe na hasira. Wasikuwe na hasira na hiyo game ilipitika hapa tukucheza. Gharama yao hatuwezi kuirudisha kwa sababu tunajua wanaumia sana. Walikuwa na vitu vingi walikuwa wanaandaa kwa hii dabi, lakini viliharibika. Kwa hiyo naweza kushauria tu waache kisirani na timu ya Bana Kongo. Sisi sote tuko watu wa fasi moja. Kwa hiyo tutacheza tu. Ya, tutacheza tu. Yeah.
We kama goalkeeper wa mechi ambayo ilipitikana siku ya hii ya dabi, ulijisikiaje kuona mchezo haujacheza siku ya dabi?
Kama mimi goalkeeper, sikusikia vizuri kwa sababu walivyofanya Umoja alikuwa kitu kizuri kwa sababu unajua ile mataa ya nini ya wapi Aluvu Siri yanatumia kama dakika 5 tu hivi. Yanatumia kama dakika 5 hivi kuwaka. Sasa gesi alivyokawia ile kama like kama 2 hour nini 2 hour au 1 hour nini 1 hour kuwaka. Sasa ile kitu aya nini ya nini yani tuseme kifupi yale mataa yanaga vile, unaona?
Yeah.
Yeah.
So unaamini mngefunga au mngefungwa siku ile?
Kwangu mimi sijui kwa sababu unajua mpira ni kiviringo bro. Unaona, yeah. Ila mimi sijui kama tungefunga au tungefungwa. Yeah.
Wewe kama mchezaji ambao ulikuwepo siku ya ile ya dabi, na wewe unaizungumziaje kuhusiana na game ambayo ilipita siku ya hiyo siku ya nani ya posho ambayo imepita huko?
Game ilikuwa mzuri ya, lakini kulitokea changamoto ya vurugo, watu Umoja walijaribu kuleta vurugo pale kwenye uwanja.
Yeah.
Lakini game ilikuwa na uhakika tutawin. Yeah.
Hivi kule kwa Umoja kuna mtu anakusumbuaga wewe?
Hapana.
Hakuna.
Hakuna mchezaji yote.
Kwa hiyo siku ile mngefunga.
Yeah, lazima. Na mimi ningepiga goli. Yeah.
Mlicheza game ya dabi ila haikuwezekana. Game iliyofuata Umoja walikuwa wacheza na sijui FC Congo kama ya nani kule Arizona, walifunga, lakini Bana Kongo ilicheza na Wazoba lakini walipigwa. Ni kwa nini nyie mlikuja kupigwa? Hasira mlikuwa mna hasira au ile game mlikuwa mnaidharau tu ya Wazoba nyinyi na mpigwa 6?
Kwa game ya siku ya posho ambayo tulicheza Wazoba, tatizo lilitokea kwenye upande wa wachezaji. Baadhi ya wachezaji walifika nyuma sana. Walikuta tushapigwa kama 3-2. Wachezaji ndio wakaanza kufika fika kutoka makazini na nini. Wakaanza kupiga overtime mandatory. Walikuwa karibu na wachezaji watano hivi. Na golikipa alikuwa hapo kwenye kazini. Alikuwa kwenye kazini akakuja too late. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya Wazoba kutupiga hizo zote goli. Lakini ingekuwa eti kikosi chote kiko heko, ingekuwa vizuri, ingekuwa vizuri. Yeah, hiyo ndio changamoto tulipata na hiyo game sikukuwa heko, lakini nilipigiwa simu nikahuzunika sana, akiwa alinipa pana sababu ilikuwa ya wachezaji wengi hawakuwa heko, walikuwa kwa makazini na nini. Na unajua siku ya posho hawa wazazi wetu ndio siku yao ya kuemea, wengi sana walikamatia tupeleke kusoko hivi na hivi. Kwa hiyo ilichangia vitu kama hivyo game kukua hivyo. Yeah.
Basi ningeomba uambie neno la mwisho mashabiki wa Bana Kongo wote.
Mashabiki ya Bana Kongo naweza kuambia kitu kimoja, tupende timu yetu kwa sababu tuna maadui wengi wanataka kuvuruga hii timu, lakini hawataweza kwa sababu timu hii imetoka mbali sana. Yeah, tulianza hii timu ma 2016 Mpaka sasa hivi tukingali na hii timu. Kwa hiyo ni timu ilianza zamani sana. Kuna timu ambazo ziliwika hapa za Wabembe kabisa ni Leopard, Kalembelembe na Bana Kongo. Ndio timu tatu ndio zilikuwa hapa. Lakini zingine zilikuja kuja nyuma. Kwa hiyo Bana Kongo ni timu kubwa bro. Ya, kwa hiyo wachezaji wetu na washabiki wetu wasikate tamaa, kupigwa ni kawaida, ni matokeo ya mpira. Ya. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Basi na wewe neno la mwisho, labda unaweza kuwa na lolote la kuongea.
Mimi naanza kuongea kuhusu mashabiki wetu wanaotukimbia. Wasikimbie kwa sababu unajua bado viongozi ndio.
Unaenda tebembe. Ate bembe. Ila
Yeah, itunabwe betu ba bene betu bashabiki. Woto enonse kajona lungwa bechu pikwa nao moja chigemu chibecheta nao neke balu sina ila ninaunda boto enonse wike bana Kongo wike mpelo ko evringo twike wike ntibino ntino mechi abazoba ya na bana Kongo, yani toyumanya kama toyofunga, lakini ete walunga tumanga ba joueur ingela ete muke mama to malungela ete amanga manga ntibibyo omona.
Na bana Kongo.
Asa afu longe sometime longe ke toloka cha mechi omona ya toloka cha mechi ichungwane bala bazoba ntibibyo ya ila ituna bashabiki boto bala ba shi left group nangwa balo to ba left group ba nana boto yeah.
Basi na wewe neno la mwisho kwa mashabiki pia.
Oh, naweza nikasema mashabiki wasiweke hasira sana kukimbia timu, maana niko na imani yajayo nafurahisha sana. Yeah, ndio hivyo.
Nadhani ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ulikwenda kusikiliza mengi kuhusiana na mchezo wa dabi, umesikiliza Umoja na pia Bana Kongo hii. Niseme shukrani kwa time yako, tukutane kwenye video nyingine. Chao.